Moja ya mambo ambayo klabu ya Simba wanajivunia ni uwepo wa mashabiki wao ambao wamekuwa wakifunika kwa kujaza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nadhani hakuna haja ya kuelezea sana, kila kitu nadhani kinajulikana na kinajulikana juu yao, namna ambavyo wamekuwa wakijaza hasa kwenye michuano ya kimataifa, Ligi Kuu Tanzania Bara, na tumeshuhudia pia klabu bingwa barani Afrika, namna ambavyo klabu mbalimbali Al Ahly, TP Mazembe, Nkana the Red Devils, Mamelodi Sundowns, ilikuja Sevilla, namna ambavyo uwanja ulijaa. Lakini uangalia pia kwenye mchezo wa tani wa jadi yote ile Januari 4 na hii ya Machi 8, namna ambavyo mashabiki kwa kweli wajitokeza kwa wingi sana, kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo wamekuwa na ushirikiano mzuri sana wanaonyesha kwa wachezaji wao, uongozi na katika hatua mbalimbali ambazo wamekuwa wakifika. Ni sapoti kubwa ambayo amekuwa akipata actual Simba wenyewe. Na ukiangalia kwenye mchezo na mchezaji mojawapo ambaye anakuja nchini wanafurahia zaidi, kama kuna mchezaji ashikuja na timu yake alafu akaja akasajiliwa na Simba, furaha yake kubwa ni idadi ya mashabiki wanaojitokeza. Mchezaji mmoja wa Power Dynamos kutoka Zambia alidai kufungwa kwao katika Simba Day iliyofanyika mwaka jana kulichangiwa kwa ile idadi na kiasi kikubwa cha mashabiki wa wapinzani wao ambao walifurika na kushangilia kwa kupiga kelele hakuwahi kuona wala kushuhudia. Hata hivyo, si mara ya kwanza kwa mashabiki wa Simba kufanya hivyo katika michezo ya kimataifa ambayo pia walicheza msimu uliopita. Walikuwa sehemu ya timu yao, walishangilia, waliimba na kucheza. Wapinzani wengi walipoteza ama walipotezwa sana na Simba, ambako Simba waliufanya uwanja wa Taifa kuwa machinjio yao pindi walipokosa matokeo ya ushindi ugenini. Mwisho wa siku, msimu uliopita mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara hao ambao ni Simba walicheza katika michezo mbalimbali ambako walicheza msimu huo uliopita na walicheza michezo sita katika uwanja wa Taifa, walishinda mara tano na kutoa sare moja, huku msimu huu wakicheza mechi moja tu katika michuano ya kimataifa. Makala haya yanakuletea mechi saba ambazo Simba walicheza katika uwanja wa Taifa kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kuanzia msimu uliopita hadi msimu huu. Simba dhidi ya Mbabane Swallows. Hii ndio mechi ambayo ilionyesha mwanga wa mafanikio kwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ulikuwa mchezo wa hatua ya awali kama ulivyo huu ambao pia ukitazama vizuri utashuhudia. Mechi ya kwanza iliyochezwa hapo, wenyeji waliibuka na ushindi wa bao 4-1 ambao uliwapo hakika wa kusonga mbele. Hatua iliyofuata dhidi ya Mbabane Swallows Eswatini, tena kubwa zaidi, Simba walishinda jumla ya mabao 8-1 dhidi ya Waswazi hao, kwani mchezo marudiano waliziona nyavu za wapinzani wao mara nne na kufanya matokeo kuwa 4-0. Lakini mchezo mwingine ni Simba dhidi ya Nkana the Red Devils, mechi ya kihistoria zaidi. Wana Simba mara baada ya kuwatoa Mbabane Swallows walikutana na Nkana the Red Devils ya Zambia ambao walisonga mbele kwa kuichakaza UD Songo. Simba walikumbana na kichapo cha bao 2-1 katika mchezo kama wa kwanza uliochezwa kwenye uwanja wa Nkana nchini Zambia. Kama kawaida yao, mashabiki wa Simba waliujaza uwanja wa Taifa, wote walikuwa tayari kuona historia ya klabu hiyo kutinga hatua ya makundi inaandikwa hapo. Kwa pamoja walishangilia na kucheza, hakuna kingine kilichotokea zaidi ya ushindi wa bao 3-1 kwa mnyama. Kilichovutia zaidi na kuwapagawisha mashabiki wa Simba ni lile bao la Clatous Chota Chama lilofunga dakika za mwisho mara baada ya Jonas Gerard Mkude na Meddie Kagere kufunga hapo awali, huku Walter Bwalya akifunga la kufutia machozi kwa upande wa wageni. Lakini ambacho Simba walifanikiwa kuingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza mara baada ya miaka 15 kupita. Mchezo uliofuata katika hatua ya makundi ulikuwa ni Simba dhidi ya JS Saoura. Ulikuwa mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi ya Simba walicheza dhidi ya JS Saoura kutoka nchini Algeria, ambako nao ulikuwa mara ya kwanza kutinga hatua hiyo katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Ambako Emmanuel Arnold Okwi aliwanyanyua vitini ama kwenye viti mashabiki wa Simba kwa kufunga bao la kwanza kabla ya Meddie Kagere aliyetokea bench kuchukua nafasi ya majeruhi John Raphael Bocco na kupachika ama kupigilia msumari miwili Simba, ambako waliweza kuhakikisha kwamba mchezo unamalizika Simba 3 Jaisour 0. Katika hatua nyingine, safari iliendelea, Simba dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Safari hii Simba iliwakaribisha vigogo wa soka barani Afrika katika ardhi ya Dar es Salaam, jiji linaloongozwa na Paul Makonda, tena lilobeba uchumi wa Tanzania kwa asilimia kubwa, ambako kila mmoja alisubiri kuona kipi Simba watakifanya mara baada ya kukumbana kichapo cha mbwa mwizi cha bao 5-0 nchini Misri. Al Ahly waliwanyosha kisawasawa mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara, na hata hivyo Kagere alikuwa sumu kwa timu hiyo iliyotwaa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika mara 8, ni nyingi zaidi ya klabu nyingine yote inapopachika bao pekee kwa shuti kali ambalo alifunga Kagere na kuweza kuondosha Al Ahly. Baada ya hapo ilifuata mchezo mgumu na mkubwa, Simba dhidi ya AS Vita. Kama ilivyokuwa dhidi ya Nkana Red Devils, Simba walihitaji ushindi ili watinge hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Walicheza dhidi ya AS Vita ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mchezo wa awali uliochezwa ugenini, Simba walifungwa bao 5-0. Kilikuwa ni kipigo cha pili mfululizo mara baada ya kukutana kichapo kama hicho kule Misri dhidi ya Al Ahly. Ingawa mwisho wa siku zilihesabika point, wala kukuwa na sheria ya mbele ya umati wa mashabiki ya Simba waliofurika uwanjani hapo. Chama kwa mara nyingine alifungulia ama alifunga bao la ushindi dakika ya mwisho mara baada ya Mohamed Hussein Tshabalala kusawazisha, kwani wageni hao walitangulia kuziona nyavu za wenyeji wao Simba katika mchezo huo. Simba bana wakatinga katika hatua robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, historia pekee iliyoandikwa na kalamu ya wino usiofutika. Simba walipangwa kucheza na TPD Mazembe Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo umalizika kwa suluhu kabla ya Simba kuchapwa bao 4-1 katika mechi ya marudiano nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mmoja ya mchezo uliokuwa na historia kubwa, mazungumzo makubwa, lakini kila jambo lilikuwa linaweza kuzungumzwa katika pambano hilo lilokuwa kubwa na muhimu kwa pande zote mbili. Nazungumza upande wa Simba, lakini upande pia wa klabu ya TPD Mazembe Englebert waliokuwa nyumbani na kupata faida. Na nadhani Simba kama wangeanzia ugenini wakaja nyumbani, kulikuwa kuna matokeo ambayo yangekuwa ya ajabu sana. Lakini mara baada ya hapo Simba msimu uliofuata huu hapa wa 20 wa 19-20, Simba mchezo wao wa kwanza wanakuwa na hali mbaya, ambako mnamuona huyo Luis Miquissone anayevaa jezi ya Simba hivi sasa. Basi alikuwa ni adui mkubwa sana mashabiki wa klabu hiyo alipokanyaga nyasi za uwanja wa Taifa akiwa na kikosi chake UD Songo ya Msumbiji. Matumaini makubwa ambayo yalikuwa katika mioyo ya mashabiki hao wa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, Simba iligeuka kuwa simanzi na uchungu kwa baada ya mchezo kumalizika kwa sare ya 1-1. Simba alishindwa kusonga mbele katika michuano ya ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika, kwani mchezo wa kwanza ule wa awali uliochezwa Msumbiji ulimalizika kwa suluhu. Bao la wageni hao lilifungwa na Luis Jose Miquissone kwa njia ya foul, lakini Simba alisawazisha kwa mkwaju wa penalti iliyofungwa na beki Erasto Edward Nyoni mara baada ya kupewa jukumu ama kukasimiwa majukumu ya kuweza kupiga tuta, na akaweza kunyoosha na kuweza kuwa 1-1, licha ya kwamba ikuwapa faida ya kusonga mbele na kuondosha katika michuano hiyo. Lakini Simba walifanya vizuri katika mchezo huo, lakini UD Songo walifanya vizuri zaidi. Baada ya hapo ni kwamba Simba walikuwa na maana historia nzuri sana na dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na sasa pia ndio vinara wa ligi hiyo wakiwa na alama zao 71. Malengo yao makubwa ikiwa ni kutinga tena katika hatua hiyo ama kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika. Lakini je, watafanikiwa kwenda katika klabu bingwa barani Afrika? Na je, kama watafanikiwa kutinga, ni lipi ambalo Simba wanalo la kwenda kulifanya kama alama nyingine tena kwenda kuiandika kama historia katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika? Kumbukwe Simba kama watafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, itakuwa ni kwa mara ya tatu mfululizo ambao atakuwa amefanya hivyo. Washafanya mara mbili na yote walitinga katika klabu bingwa barani Afrika, lakini ile ya kwanza ndo iliyokuwa nzuri kwao. Na je, hii ya tatu itakuwa ya aina gani endapo akitinga katika klabu hiyo bingwa barani Afrika? Tunatazama vizuri na moja ambayo mambo ambayo klabu ya Simba Wanaweza kujivunia ni mashabiki, na ukweli wana mashabiki ambao wana moyo wa dhati, wanajitokeza kwenda kutazama. Tumeona baadhi ya tofauti na klabu zingine mbalimbali ambazo zimekuwa kwenye michuano hii ya kimataifa na mara zote zimekuwa zikiwa na hofu hata ya mashabiki wao kujitokeza, lakini Simba wamekuwa na sura ya kipekee ya kutazamika namna na jinsi ambavyo wamekuwa wakionyesha matokeo ya wanaojitokeza uwanjani, idadi yao, uwezekano wa kuishabikia na kuishangilia klabu yao na mengine mbalimbali ambayo kweli yamekuwa yakifanyika na kuwapa moyo baadhi ya mashabiki ambao wamezoea idadi ya mashabiki wanaojitokeza, furaha ambao mashabiki wanawapa, lakini pia ule mshikamano ambao wamekuwa nao baina ya wote. Nazungumzia mashabiki na timu, raha wanawapa mashabiki wao pamoja na furaha ambao wanakumbana nayo kama sehemu ya furaha kubwa ambayo imeendelea kujitokeza mara kwa mara. Yote kwa yote, nadhani uko salama na uko vizuri. Karibu tena wakati mwingine uweze kuzipata taarifa hizi mbalimbali, kuhakikisha kwamba una subscribe mara baada ya hapo na kuwa sehemu kubwa ya familia hii ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa ulimwenguni kote, kwa kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini kama tayari, nikushukuru sana wewe pamoja na wanafamilia wengine wote ambao mmejiunga nasi kwa kuhakikisha kwamba unapata ile full bundle la taarifa, maelezo, habari, uchambuzi pamoja na taarifa kwa undani ambazo zina ufafanuzi na maelezo yote kuhusiana na yaliyojiri, ni nani aliyesababisha hayo, nani anayezungumza kwa niaba, nani anayeruhusiwa kuzungumza, tunazungumza naye. Lakini mara zote tumekuwa tukikuletea ufafanuzi huo, makala maalum na mengine mbalimbali ambayo yanachukua nafasi. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili ambalo tumelizungumza hapa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki pamoja na uhusiano uliopo kati ya Simba na dimba la Taifa jijini Dar es Salaam? Umekuwa ni watu wazuri sana kwenye kulitumia dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, umekuwa na mwenendo mzuri sana kwenye kulitumia dimba la Taifa na wamekuwa na matokeo mazuri pindi wanapolitumia dimba la Taifa, kwani ni moja kati ya kitu ambacho ukweli ni kwamba kimekuwa na faida kwao, na walikuwa wakitumia uwanja wa nyumbani kama sehemu ya faida yao kubwa, na walifanikiwa kufanya hivyo katika vigogo mbalimbali. Al Ahly, TP Mazembe waliweza kutoa nao sare nyumbani, lakini waliondoa timu mbalimbali, Mbabane Swallows na timu zingine kibao ambazo zilikuwa ni vigogo barani Afrika katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na mambo yakakwenda vizuri kama ambavyo hali ilikuwa njema. Ungana nami tena baadaye katika taarifa nyingine, ufafanuzi wa kina, ikiwa ni mwezi Aprili tayari tumezianza pilika pilika za hapa na pale kuhakikisha kwamba mambo yanakaa kwa kiasi gani. Endelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Tumeshuhudia maambukizi yakiendelea kuchukua kasi katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Vifo navyo vimeendelea kuchukua kasi licha ya kwamba endelea kumwomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa salama, lakini tahadhari ambazo zinaendelea kutolewa na wataalamu ulimwenguni, ikizungumzia WHO katika shirika hilo, lakini pia kupitia wizara ya nchi husika, nazungumzia Tanzania kupitia Waziri Ummy Mwalimu pamoja na serikali ya Tanzania, nadhani ni muhimu kuendelea kuzichukulia kwa umuhimu ili kuona jinsi na namna ya kufanikiwa kuweza kuondokana na janga hili la virusi vya korona na kuwa salama na kurejea katika hali ya kawaida ya mzunguko wa kipesa, mafanikio, michezo na matamasha mbalimbali ambayo ndio hali halisi ya mambo sasa hivi yalivyokuwa vimesitishwa vyote na mambo mengine yamekuwa kama ya kusita sita hivi ikiwemo uchumi na mengine mbalimbali. Kutakia wakati mwema, tazama taarifa hizi na taarifa zingine zinazokuja kuhakikisha kwamba una subscribe, baada ya hapo unaacha maoni yako, nami niko tayari kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika.